Wallahi baada ya yule nani anatia kamba kainuka, nikamwambia we kaa chini, kaa chini, we haumo, haumo.
Msuva. Sie kwa kwamba makofi.
Kwa hiyo kumbe watu wanajitoaga tu ufahamu. Kwa hiyo tuwaambie,
Mwalimu Yanga leo Mzaramo hataki uongee.
Unajua kwa sababu gani? Kasifia wote, yani kaanza Kapombe, Shabalala, lakini Aishi Manula kwangu mimi man of the match. Mchezaji bora sana.
Sababu gani?
Na hii ni mtihani hata kwa Simba wenyewe. Yaani hapa wanapa mtihani, kuna Pipi Kamara, alafu tena kuna Aishi Manu.
si hatuongelei Simba, hatuongelei Simba.
No. Ngoja kwanza bada.
Kamara leo kafanya makubwa hapa, haijawahi kutokea.
No, ngoja kwanza.
Sawa, mwache naye azungumze.
Nilikuwa na mtia 4
Ngoja kwanza. Kwa wewe umeona kazi aifanya Aishi Manula na Pipi Kamara. Hawa watakaa watajua nani kipa bora. Lakini hakuna katika makipa wote huku la maziwa makuu ambaye anamzidi quality Aishi Manula. Hajacheza almost karibia miezi 6 mechi za ushindani. Mechi mbili za ushindani anacheza anaonyesha ubora. Lakini kwa ujumla lazima tumshukuru Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Watu tumejaa full house na nje huku watu wako kibao.
na huku tumekaa kwenye ngazi huku.
Kwa watu wanapenda mpira. Lakini mpira huu ni lazima uchagizwe na matokeo bora. Wachezaji leo wamemwaga jasho lao la tatu. Tumepata pointi 3 muhimu. Gine baada ya kumfunga Kongo walishangilia, uongo kweli? Si ndio?
Sisi tukashangaa hawa watu wamechukua, hawajakuja hapa kwenye kitovu.
Tunasemaje hapa?
Mimi nasemaga, Mnyakyusa anasema kuno kwa kukwaja kuisa nienda kubuja kitali, sie hapa ni kwetu.
Kuna ndio kule kumbana. Unaenda
Wakija na nguo zao wanaondoka uchi, hawajaondoka hadi sasa hivi gari yao ile, hawajatoka vyumbani, sijui kwa nini.
wewe Si umenielewa? Sisi tukamwambia nyewe mnakuja katika uwanja huu, uwanja huu sisi tushafanya kaburi, watu wengi washakufa. Wewe Gine una nani? Sisi tukamwambia tuna Msuva, ndio top scorer sasa hivi.
Mara ya mwisho tulimuua Uganda hapa, alikuwa anatusumbua hapa
Hapa tatu. Na hatujawahi kwenda AFCON kwa njia rahisi, tusidanganyane. Miaka yote yote tunaenda AFCON mechi ya mwisho Karia.
2019 hiyo tunaondoka hapa, lakini kiongozi akiwa nani?
Na leo kiongozi ni nani?
Karia,
Kwa maana yake, na muda mwingine baada ya kumshukuru Dr. Mama Samia lazima tumshukuru Rais Karia.
rais wa TFF Wallace Karia kubwa, na jopo lake, sio yeye peke yake, na jopo lake lote
Yaani kafanya kazi kubwa sana pamoja na katibu wake Kidau, pamoja na kamati ya utendaji yake wote, makamu mwenyekiti Asmani Nyamlani, wajumbe wake wote walifanya kazi kubwa sana.
na makamu mwenyekiti Nyamlani na wengine wote wamefanya kazi kubwa, na tunawaomba waendelee kusimamia.
Mimi kwa kipekee sisi hapa, sisi wa Tanzania. Leo je, ni Watanzania 60,000 wamepewa jezi hapa kutoka na TFF. 60,000. Leo ambaye amekuja Benjamin Mkapa amepata hizi jezi. Ambaye hajapata jezi anifuate mimi nimpe jezi. Wamepata jezi 60,000. Kwa kazi Karia anayofanya.
Umepewa begi moja. Asopata jamani, amuone mwalimu. Wadau waliokuwa hakuna mnamuona mwalimu.
Nifuate DM mwalimu.
Mfuateni DM mtampata.
DNA Morocco tunaenda wote.
Wanajua akaunti yako.
Inshallah.
Akaunti yako wanajua.
Jeni, si unajua akaunti yangu?
Akaunti yako hebu iseme.
Naijua vizuri.
Mwalimu Yanga underscore underscore Mwalimu Yanga.
Na mimi ya kwangu
Naijua vizuri.
Mzalamu Simba, Mzalamu underscore Simba.
nini?
Mzaramo Simba.
Mzaramu underscore Simba.
Underscore Simba.
Sawa.
Tutagi pale. Wakitufuata tutawatafutia jezi.